Weekend hii kumezuka tetesi za nyota wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy aka Harmonize kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake wa muziki Abigail Chams. Harmonize ameweka wazi na kueleza sababu iliyomfanya safari hii amchague mwanamke asiye na big nyash, wanaita hivyo watoto wa mjini, wataalam, hata mwenyewe Konde Boy anaita hivyo big nyash, au sio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika "Nyash is good, mind is better." Hii anamaanisha kwamba moja kati ya wasanii ambao wako smart kichwani basi ni Abigail Chams. Anapenda vile ambavyo akili ya Abigail inavyofanya kazi na vitu kama hivyo, au vipi bana? Kwa hiyo amesema kwamba nyash is good but mind is better. Kwa hiyo yeye amechagua better. Of course weekend hii wameonekana na mtoko fulani hivi wa kimapenzi kupitia video zilizoachiwa. Pia walishawahi kuonekana kimahaba kwenye moja kati ya sehemu za starehe hapo jijini Dar es Salaam, au sio? So unaweza ukapita kwenye Insta story ya Harmonize utaona kitu ambacho amekiandika kama ambavyo nimekusomea hapo, lakini pia kamera za udaku ziliwanasa moja kati ya klabu fulani wakiwa wote wakiwa wamefanya mtoko wa kimahaba inavyosemekana, au sio? Kwa hiyo sasa hivi ndo hivyo, kuna hii hapa tetesi, I don't know kama ni ngoma ambayo inakuja ama wako serious, lakini ndo hivyo. So mashabiki wana mengi ya kusema kupitia mahusiano haya ambayo Harmonize of course ameweka hizo clip na kuzungumza hicho alichokizungumza. Huyu anasema I say lili jamaa litakuja kupita na masta wote, eti nyash huyo yeye hawatodumu hata miezi 6 watakuwa wameshaachana. Okay, sawa. Huyu anasema Abigail alisema yeye ni bikra na ajui hata kupika ugali. Unadhani Harmonize ni wa kumoa Abigail au yeye atakuwa okay, sawa. Huyu anasema hatimaye bikra imeenda kukabidhiwa kwa mchafuzi. Huyu anasema mi nikiona kitu kuhusu Harmonize sura ya Harmorapa ndo huwa ina ni flash kichwani. Ukiwa anasema kama ni kweli Tembo atajisifia sana kumuini huyo dem, maana ni very selective. Yeye ameandika hivyo. Okay, huyu anasema he, huyu ni Hamo ama wanamsingizia. Huyu anasema I say usikute hii ni kiki tu, maana wasanii ndio mambo yao. Okay, huyu anasema ila haya mauzauza tu. Okay, huyu anasema amecheka na kusema ila kamwambia ukweli mtupu, sio siri. Huyu anasema Harmonize anasisitiza umuhimu wa akili zaidi kuliko mwonekano wa nje. Amezungumza hivyo. Huyu anasema Konde Boy ameanza kukimbia vikao sasa. Okay, huyu anasema Konde Boy na Abigail tusubiri ngoma mpya pia. Of course kama alivyozungumza, inawezekana pia ikawa ni ngoma hii, au sio bana? Okay, kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kwelikweli, lakini kilichotokea weekend hii ni hicho kwamba Harmonize amesisitiza kwamba of course anapenda nyashi ni nzuri lakini yeye anaona akili ni bora zaidi, au sio? Maneno ya Harmonize na kukiwa kuna hiyo hapo skendo ya kumdate Abigail Chams. Mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.